Mobilization tool kuleta mayouth pamoja because that's something inatuleta kwa pamoja na kwa urahisi.
Zaidi ya wachezaji 250 wa gofu wanapambana katika mashindano ya gofu ya Standard County Classic yanayoendelea katika uwanja wa gofu wa Royal hapa Nairobi. Sasa tuungane mubashara na mwenzangu Davis Mberia atujuze zaidi kuhusiana na mashindano haya. Mberia, unanipata vizuri?
Naam, shukran zaidi mwenzangu Hadia, ndivyo ulivyosema. Tupo katika uwanja wa gofu wa Nairobi Royal Golf Club ambao ni mwenyeji wa mashindano ya Standard County Golf Classic ambayo yameng'oa nanga hii leo, na awamu hii imevutia jumla ya wanagofu 250 ambao wanapambana katika vitengo tofauti tofauti. Mashindano yenyewe yalianza rasmi mida ya saa 1 asubuhi na tayari raundi ya kwanza imekamilika na wanagofu hapa wanazidi kupambana ili wanapoingia katika raundi ya pili mambo ya noge zaidi. Kumbuka kwamba ni mashindano ambayo hasa huandaliwa katika kaunti tofauti. Mara mwisho yaliandaliwa katika mji ama jiji la Eldoret kule Jesse Kipkorir akiibuka bingwa, lakini hii leo utakuwa unatarajia kujua bingwa mpya atakuwa nani na atakuwa anaweka alama ngapi, ikizingatiwa kwamba mkondo ule wa mwisho Kipkorir aliweka jumla ya alama 46. Nitakuwa nasema na baadhi tu ya wale wanagofu ambao wapo humu ndani waweze kunieleza hali vipi, na utaniruhusu kutumia lugha ya Kimombo. Thank you very much. Welcome on KTN. Just introduce yourself and talk to us about, of course, the Standard County Golf Classic. How was today, and maybe if you started in the morning, how was it? And maybe if you're teeing off for the first time, what are you anticipating?
My name is John Juma. I'm a senior member of this club. I'm starting to play today in the afternoon. I'd like to appreciate Standard Group for sponsoring this tournament. We look forward to a very successful day.
Maybe it is your first time you're taking part into the tournament.
Yes, under the umbrella of Standard Group, yes, this is the first time I'm taking part.
What are you looking forward to?
Looking forward to an enjoyable day. Yes.
Of course, you've been taking part in other tournaments. What really necessitated you to be part and parcel of the Standard County Golf Classic?
I think I've been part of the Standard Group for a long time as a reader of the Standard newspaper. And I also love KTN because they tell the story as it is. They are bold, they are honest, and that's why my association has been for a long time. Yes.
Today, maybe how many points are you aiming for?
I'm aiming for what I will play for. I'm aiming to win. Yes.
You're aiming to win. To every player you're battling with, what can you tell them?
Enjoy yourselves. Yes.
Thank you very much, sir. I will allow you to join, of course, others prepare for the afternoon teeing off.
Thank you very much.
Huyo ni baadhi tu ya wanagofu ambao wapo tayari kwa ajili tu ya kushiriki humo ndani, na ni baadhi tu ya wale ambao watakuwa wanapambana. Tayari ameingia pale, anaweka hasa mpira wake kupima hasa pale chini kuna kaje kibandiko chake kabla ya kukiekelea juu mpira, kisha bwana mkwaju uwe tayari kwa ajili ya kupiga ule mpira, na anaangalia umbali ambao anafaa kupiga ule mpira aweze kuafikia. Alama hizi zote anazisaka kwa ajili tu ya kupata nafasi ya kuibuka bingwa katika mashindano haya ya gofu ya shirika la The Standard Group ambalo limeshirikiana na hoteli ya Eka ambao wote ni wadhamini wa mashindano haya. Ameshapiga na umbali huo atakuwa anaufuata kujua kwamba ameandikisha hasa alama ngapi. Sasa hivi basi nihusishe wale ambao ni wadhamini wa mashindano haya ya gofu ya The Standard County Golf Classic, na hawa si wengine bali ni hoteli ya Eka ambao wamekuwa mwenyeji wa hawa wanagofu wakati wanacheza. Baada ya kucheza bwana, wanakwenda kule kupumzika, kupata chakula chao cha mchana, chakula chao cha jioni, na hata kama mashindano haya yatakwenda mpaka usiku wanapata hasa pa kulala. Karibu zaidi kwenye KTN. Tuanze tu kwa majina, alafu bwana, siku ya leo mashindano haya ukubwa wake unamaanisha nini kwa hoteli ya Eka?
Asante sana. Kwa majina naitwa Bwana Fred Bita kutoka hoteli ya Eka Nairobi. Kwa kweli leo ni siku kubwa kwetu kama hoteli ya Eka kwa sababu tuko hapa kama wadhamini Na pia tuko hapa kuweza kusukuma hali yetu ya kuweza kuhifadhi mazingira. Kwa hivyo sisi kama wadhamini wakuu pamoja na KTN ama Standard Media Group tumekuja hapa kuhakikisha kwamba mchezo huu wa gofu itakuwa mbele na itakuwa katika hali ya kuweza kufanya watu wote ambao wanazingatia mambo ya mazingira waweze kuona kwamba mazingira iko sawa.
Nini kiliwavutia na kujihusisha na mashindano haya?
Katika kampuni yetu ya Eka Hotel tuko na policies zetu ambazo ni sera ambazo inatuhimiza tuweze kuhifadhi mazingira. Na kwa sababu ya hiyo, mojawapo ya njia ya kuhifadhi mazingira ni kufanya kazi pamoja na wale ambao wako na malengo kama yetu. Kwa hivyo Standard Media wako na sehemu yao ya kuweza kuhifadhi mazingira, na ukiangalia mandhari ambayo tuko nayo hapa leo, mazingira haya ni mazuri. Tunahitaji kuyahifadhi ili kuhakikisha kwamba katika nchi yetu hewa ni safi na watu wako na afya nzuri.
Tukimalizia, pengine kwa wale wanagofu ambao wanashiriki humu ndani utawaambiaje? Manake kwako bwana wanapata makao, lakini kando tu na makao wanapata kujifurahisha nje ya uwanja.
Nitaweza kuelezea hivi kwamba Eka Hotel ni hoteli mashuhuri. Tuna pale uwezo wa kuwapatia huduma bora kwa vyumba vya kulala kama wako na hafla, karakana na mambo kama hayo. Na pia katika hali hii ya kuweza kushirikiana, tumekuwa tukishirikiana na Standard Group na mchezo wa gofu. Kwa hivyo tuna nia na madhumuni ya kuweza kuendelesha huu ushirikiano kwa manufaa ya wachezaji wa gofu, Standard Media Group na Kenya kwa jumla.
Natumai kwamba vile umepiga uzi wa polo mambo pia atakwenda kwako ucheze kidogo.
Itakuwa nzuri, nitajaribu kiwango ambacho nitaweza.
Asante sana na kila laheri.
Asante sana.
Huyo ni mwakilishi kutoka hasa hoteli ya Eka ambao wana matawi hapa jijini Nairobi na kule jijini hasa Eldoret ambako mashindano haya yaliandaliwa awali. Moja mbili tu, kuna mchezaji mmoja hapa naona umeshikilia mpira. Jongea tu kidogo tu. We happen to talk 1 2 3 about the game and of course the expectations for just a minute. Just introduce yourself. Amekataa pakubwa, amesema kwamba mambo ya televisheni si yake, ila atakuwa anawekeza hasa nguvu zake pale uwanjani. Ndiyo hayo tutakuwa tunafuatilia adia matokeo na matukio ya mashindano haya ya The Standard County Golf Classic ambayo yanaandaliwa, na pia tutakuwa tunasema na baadhi ya wachezaji wengine waweze kutueleza mambo vipi, na kisha baadaye mwisho wa siku katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3 tutakuwa tunampa mtazamaji matokeo jinsi yalivyojiri kutoka katika uga wa Royal hapa jijini Nairobi na kurejesha kwake Hadia studioni.
Sadakta, asante mwenzangu Davis Mberia kwa hayo.